Mwanchomere tukutigana na ibono mariganio achana AFCON tukere wika se timu yenkoyo ya Kenya kuri na saba gosori nsi emiaka 20 kuba kuna Rising Stars no baganira kwerobero kwabo baswa mamiranio ya AFCON Under 20 nigo bone drenya tukobage korona monchero kwa kiwa ana mono magiga yet club ikega bose timu iga ya Rising Stars kutebagana ngani yare ko chiko gosore na Senegal, Sierra Leone nabo igo Zambia nigo bono amonchero akorekana nigo barachikosera na Morocco, Tunisia nabo igo Nigeria. Asense moyo mokonyi bo mwegeria Anthony Akhulia nigatebira ngabwata gosemeria asaba gosori baye.
Not very much, because at the end of the day, we are going for a competition, and whoever is brought to us, we have to manage it, and we have to make sure that our team wins. Of course, tulikuwa tuna prepare juu ya Sierra Leone, juu ya Zambia, and then draw vile imechange again. We have again to come out with a different plan. Playing Arab teams is totally different ball game from playing these other teams. I'm very sure that we will do our best in the tournament. Hakuna kitu imechange so far because players wale tuko nao ni wale wale, hakuna kitu tunabadilisha, and so far so good. So hata kama nini imechange, draw imechange, sidhani kama itatu affect that much. We are still preparing for the tournament because regardless kama hata tungekutana na hawa jamaa hapa mahali tuko bado maybe tunge progress, bado tungekutana nao, sio? So preparation so far so good na nothing will alter us from getting what we want.
Kitu naweza sema tuko for the past 2 weeks tumekuwa tukitrain poa na intensity imeenda ikipanda, so confidence pia ya vijana imeenda kupanda, imeendelea kupanda, and as you can see, vile draw imechenjiwa, sisi hatuna nini, hatuna hofu yoyote because hata hizo Morocco bado tunge qualify hizo semi final, quarters, ilikuwa tuende tupatane na hizo Morocco, so we are prepared for the task and we are good to go. As players, hatuwezi wekelea weather juu pia ukiangalia sisi wenye tunakaa Nairobi tunaendanga tunacheza game pali kama Mombasa and unapata tunashinda hizo magame. So as a player lazima tu adapt, tutaenda huko. That's why tunatolewa huku early, we are going for a pre-camp Morocco. It's the same weather yenye iko Egypt, so player ifai ku take time ku adapt weather, ni 2-3 days na tutakuwa on, tutaingiana naye.